No wĩna mehia. Woi, Ngai. Kutoka saa jana saa 5 mpaka saa hii, na saa hii mnatuambia watoto hawako hapa. Mtoto wa grade 10, mtoto wa grade 10. Oi, Ngai, mtoto ni ciana. Oi, mama, oi, Ngai, niĩ neneo bwana. Mimi nipewa mtoto wangu, mimi nipewa mtoto wa grade 10.
Guys, oh my God, we are dealing with a devil. Oh my God. Guy, si mtu akitu Mungu akisubucha. What do you mean not?
Guys, I don't know. Lately, too much is happening. Too much is happening. Too much is happening. Because how can one thing be happening? You try to talk about it, another thing is already happening. Before you finish talking about this other thing, the third thing is happening. You try to talk about all these three things at the same time, so something is happening in the background. Now we all sound confused because nobody's taking care of any of these things. The so-called political leaders, nobody's talking about any of these things except us. So somehow it comes out like we're talking about 10 different things. We're talking different languages. Tukipatana sisi wote, 10 people at the same place. We're talking about 10 different things, terrible things that are happening at the same time. We're not talking the same language. Like we are saying in happen, we are saying in happen, we are saying. So it's like nobody attends to any of these things because it's just a catastrophe. Nobody seems to try to seek a solution to these things at all. It's like no solution is being found. It's like you try to find this solution, something worse is coming. And it just gets worse and worse and worse. Like, sahi una fear, like, what am I about to hear tomorrow? What is about to happen to, what is happening? What is this? This is strange. Hey, this is strange, guys. This
Guys, welcome back to our YouTube channel. Now me, I'm telling you, a lot of things are actually happening in our country. Hey, yani hata like hauwezi relax. Hauwezi relax. You can't even put your head in one thing. Yeah? You try to relax, you go to Instagram ni kilio. Ukienda TikTok ni kilio. Ukienda ku hey, it's a lot, man. It's a lot. And actually our president is giving us every particular reason of us to hate him. Imagine we are heading tunaelekea campaign time, tunaelekea election time, but instead of the president doing things that will make us love him, is doing things that will make us hate him even more. Just imagine. Just imagine. Hey, ni mbaya guys. It is bad. I'm telling you. It is bad. We. Hey, mi sijaona country kama Kenya. Manze, like we are suffering a lot of, we are dealing with a lot. Si mafuta, si sijui Ebola, si sijui si hey, a lot of things. Si finance bill, tunataka kuingia hadi kwa M-Pesa zetu. Kwani what is it? Is it a bad thing to be a Kenyan? Is it a bad thing to be a Kenyan, guys? Manze, we are going through a lot mpaka hata hatujielewi sisi wenyewe. Eh? Alafu pia nimediscover by the videos tukipush mambo na Ebola, tukiongelea Ebola, video zetu haziendi. Kwa sababu hey, it's bad, unfortunate. Hebu listen to Kenyans crying, then we'll come back and talk. But don't forget to like.
Hakuna serikali imetuchokesha kama hii. Yeah? In my adulthood era. Kumbe kugrow up ni scam. Damn. We, masaibu moja baada ya nyingine. Ukikaa ni kama umezubaa umeshtuka, ingine inakulipua. Finance bill ndio hiyo. Kidogo kidogo watoto na wanawake kuuawa. Kidogo kidogo watoto kuibiwa. Hujashtuka vizuri, shule kuchomwa chomwa. Saizi bado hujashtuka vizuri tena, Ebola. Sijui nini. Yaani unakaa hivi ni kama umepigwa shock, shock ingine ndio hiyo. Yaani mashida baada ya mashida. Mpaka inakaa ni kama sasa tunazoea ama tunafanya nini? Life imekuwa too hard. Life imekuwa hard to an extent that ukikula 3 course meal a day, uko Illuminati. People are going through shit. I'm telling.
Manze jo, we are going through a lot as a country. Mpaka sahii hata una nguvu ya kupost kitu successful, yani kitu kama graduation ama wedding hivi. Juu unaingia hivi Instagram unapata sijui Kasongo anachukua watu wenye wako na Ebola kutoka Amerika. Unaingia hivi TikTok sijui unasikia watu wanapotea. Unaingia hivi Facebook kuna watoto wamechomeka. Sijui unaingia hivi TikTok tena, femicide imejaa huko.
YouTube unaingia hivi unapata sijui ni mambo na finance bill. Mpaka sasa hata tumesahau mambo ya mafuta, by the way. Tumesahau mafuta hata iliongezwa na haijapunguzwa. Kwa sababu a lot of things are happening, manze. Hata sijui hii Kenya tunataka sijui I don't know if you tunahitaji prayers ama sijui tunahitaji nini, but we are going through a lot, man. But kitu mimi naweza sema tu ni one time man, one time man.
Kwani si utese hata wa Ethiopia hata kidogo. Sisi hizi vitu zote tunapitia kama Kenya, bado anataka kutuletea Ebola. Si hata FBI ama SWAT wenye watakuja kutusaidia kujua who's stealing our kids, who's killing women in this country. Anataka tu patients wa Ebola peke yake, tuna some billions. Hey jamani, who's feeding this guy with ganja? Ni huyo chef. Huyo chef mas ndo ameanza kuintroduce ganja kwa chakula ya huyu mtu. Because this is the enough is enough. Jamani, enough is enough. We are going through a lot right now. We are going through a lot. We are going through a lot. Whoever is doing that to our president, tafadhali. Tumeanza kuona sa fault hata si yake. He must do ni kitu anafanyiwa. Juu for one person akuwe na hizo nini zote, shortcomings zote. No. We are tired. Tafadhali, we don't want those patients in this country. Kenyatta yenyewe hatuna vitanda. Mtu anafikanga anaambiwa tafuta kitanda, tuko na vitanda sijui 12. Hiyo hospitali mzima, hizo floor zote 2 million. Tuko na vitanda 12. Mtu anafika anaambiwa tafuta kitanda. Tena ulete patients wajaze hizo vitanda zote 12. In fact utalala watatu watatu ndo wajae. Again you bring the patients wa Ebola. Sisi tutatibiwa wapi? Na unajua hizo vitanda, hiyo hospitali yetu inanga vitanda. Huko kwingine ndio kwa Gaucho alitufensia nini pathway. Tutapitishia pia wagonjwa huko Mama Lucy. No, we are tired. Please don't bring those patients in this country.
Kwani mtu wangu sahii Kenya ni nini inaendelea? Kenya inaelekea wapi? Ni nini inafanyika? Ni shetani gani hii imeingia? Kidogo unasikia mtu amemwagiwa acid amegenya. Kidogo watoi shule wameungua wamegenya. Kidogo sijui kuna mama alimwagiwa maji ya mbosho aka vitu tu zinashtua mtu wangu. Kika kidogo watoi wamepotea, maaccident kila kona. Kwani rada ni gani? Kuna venye tulikosea Mungu na hatujui ama ni nini? Mtu wangu ukiamka na urudi kwa nyumba vifine, shukuru Mungu. Wewe ukitoka ufanye shughuli yako na umalize na urudi ulale kwa kitanda bila hata kugwarwa, shukuru Mungu. Sahii Kenya sijui rada ni gani. Kidogo unasikia hiyo ni kama haijatosha kumaliza watu vizuri. Mnaletewa sasa watu wa Ebola wamalize vizuri. Watu wa USA sijui wenye wako na Ebola wanaletwa Kenya. Ni mbaya. Kwani rada ni gani? Tulikosea wapi wajameni? Kidogo hivi natoka nje, dinga inanibonda. Ona sura vile inakaa. Kama mtu wangu unaweza rudi area safe, pigia Mungu shukran sawa, piga dua, piga sala. Shukuru Mungu mtu wangu, si rahisi. Wale mamdemu wamekufa leo, wale wa high school jo imeniuma sana. Wale wenye wameungua. Hizo mafamilia jo Mungu akuwe na nyinyi. Hizo masouls ziende mahali pema peponi, rest in peace. Tuko na nyinyi kimoja. Na mtu wangu tuombe tu. Hakuna solution. Do sio solution. Maombi, Mungu tu ndo solution.
Tafute ile meme fulani inasemanga mwenye nchi auze nchi atupe share yetu tuhame tuende tujipange. 'Cause ai manze, Kenya imekuwa too much for real. Unaamka tu asubuhi tu ni bad news. Unaamka asubuhi ndio finance bill imekuchemsha damu. Kidogo kidogo unasikia sijui kuna conference ilikuwa sijui ni wapi ya wamama. Sijui kuna ma miracle workers huko hivyo. Hajagusia vitu zile swala ibuka zinafanyika kwa hii country. Watoto wanapotea left, right and center. Honestly, hata hapa tu juzi huku neighborhood kuna mwenye amepoteza mtoi wake last week. Una watch news, unasikia sijui spokesperson anasema ati hizo ni video za AI, sijui wengine wana overdo, sijui ni za kitambo. Unachemka tena unarudi square one. Nipe tu share yangu mimi ni ai juu Ebola tena ndio hiyo imefika. Leo asubuhi watoto wamegenya kwa dormitory. Ai.
Lin Care, author wa kitabu inaitwa Kigogo. Ulikuwa unatuambia story ya majoka ama ulikuwa unatupigia story ya Anaconda? Siamini naishi Sagamoyo saa hii, na maisha ya Sagamoyo si rahisi venye tu ulikuwa unatuambia kwa vitabu mama. Angalia saa hii tunapandishiwa mafuta kidogo na inateremushwa na inaitwa achievement na viongozi wana campaign nayo. We ni Mkenya, Umezaliwa hii nchi, umezaliwa kwa hii mchanga na unauziwa nationality, ati unauziwa ID 1000, na ikikaribia time ya election inatolewa inakuwa free, ndo muwapigie kura viongozi ngozi. Tukiwin hii revolution tunafaa kukutafuta Pauline Kea, tukupe flowers zako ukiwa hai, at least ulituchanua na ukapredict future vile inafaa. Wakenya wenzangu, tuchukue kadi.
But again, Kenyans, let us remember that we have a chance to change this nation. We have a chance. Yeah? And the chance is in our hands, guys. Hiyo kadi yako manzi ndio chance yako msee. Like, tumia akili before you go and vote. Don't just vote because you want to vote. Yeah? Na guys, if we put our nini together na tuweke kwa mtu mwenye tunajua this guy atakuwa right, mtu kama Maraga, mbona tusipatie hata mtu kama Maraga kura kama Sifuna ameamua kujoin kina Gachagua, sababu Gachagua and Ruto is the same thing. Let us say the truth. Yeah? Tuamue tuwekee hata mtu mmoja tu mwenye tunaona this guy is clean, tumsupport. Kwa sababu we can change this nation, we can change this country. Of course, mtu mwenye tutachagua akishinda Ruto na a lot of votes, it is going to be very hard for him to, hata kama mambo hizo mambo za kusema sijui ataiba nini nini, it's going to be very hard for him to steal. But tukisupport mtu mmoja, hata kama ni huyo Sifuna sawa, tuamue tumsupport that guy only, itakuwa rahisi sana for us to change this nation. But tukiamua tulale manze, imagine 2030, 20, tutakuwa tutalia mpaka 2032. That is the truth of the matter. We will still cry mpaka 2032. Otherwise, tell me your opinion down there in the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to support the channel through the till number 3652967. See you in the next video.